Naam, hujambo mtazamaji na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Madou Mandala. Na asubuhi ya leo basi niruhusu tupate kuendeleza, ikiwa ni wiki nyingine njema ambayo Bwana ameifanya, ametulinda, ametuhifadhi. Wajua kufika umbali tumefika, hakika ni kwa neema tu, ni Mungu ametuwezesha. Hivyo basi popote pale ulipo, karibu tena zaidi. Ijumaa iliyopita tuliweza kuangazia, tukasoma kitabu hiki, kuna mengi ambayo tuliweza kutambua pale, tukajua kwamba shetani watosheke. Of course tulianza, kama ulimiss, tulianzia kule nyuma tukipata kujua kwamba ni mambo yepi ambayo tunafanya na kumwalika shetani maishani mwetu pasipo kujua, na ukapata kutambua kwamba kumbe ni sisi ambao tumempa shetani nguvu pasipo kujua, ama kwa kujua ama kutokujua, na hivyo basi anapata mamlaka katika maisha yetu kwa sababu ni sisi tumempa nafasi. Kwa hivyo basi tulijifunza hayo yote. Kama hukuwepo wakati uliopita, basi wakati huu ni wako uweze kuenenda pale, tuenende kwa pamoja. Rudi tu kwenye mtandao wa YouTube, tafuta himizo ambayo tulifanya Wednesday, Thursday na Friday last week, the last three himizo tatu ambazo zimepita, ili basi usiachwe nyuma, ndio tuenende kwa pamoja, ndio usibaki nyuma. Kwa hiyo basi, na kama ni mara yako ya kwanza, kama unasikiliza ukiwa tu mahali unapita tu, kumbuka unaenda unatafuta Victor Mandala Himizo kwenye YouTube. Tafuta tu Himizo na Victor Mandala ama Victor Mandala Himizo kwenye YouTube, utapata moja kwa moja. Au vile vile pia kama uko pale ni kwa gadget yako na kadhalika, ili usiachwe nyuma kivyovyote vile, hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Kuna neno subscribe. There is no cost to that. Kwa hivyo la kufanya tu, bora uko kwa hali kuna mtandao. Kwa hivyo hapa chini ya video kuna neno subscribe. Click to neno subscribe. In case uambiwe sign in, in case uambiwe si lazima, in case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako. Hivyo tu kuconfirm kwamba ni wewe and you are an adult, wewe si mtoto na kadhalika, kutaka kujua tukuelewe. Kwa hivyo hivyo ndio mtandao, it's a requirement ya mtandao. Kwa hivyo basi una sign in na Gmail account yako. Hiyo peke yake ndio unaandika. Then baada ya pale, hapa kando kuna alama ya kengele, just notification bell, click hiyo kengele. Kwa hivyo ukifanya haya mambo matatu, subscribe, then in case uambie sign in na Gmail account yako, then you click notification bell ambayo iko hapa kando. Inamaanisha kwamba any other time tunapoenda live ama tukiupload chochote, you are notified. Kwa hivyo we become friends, so you are notified through that Gmail ambayo umepeana. Na ukishakuwa notified when you are busy, inarahisisha kwamba when you are busy unapata tu email pamoja na link ya kile ambacho tumeweka kwenye mtandao, then unaangalia paka topic. So unaangalia kama imekuridhisha, kama haijakuridhisha. Kwa hivyo chaguo linakuwa lako. Kile utafanya tu kwa wakati wako, wakati una time, unafungua tu Gmail, then you click that link. Kwa sababu kwanza kusearch inakuwa kazi nyingi, so you click, it makes work easier. Kwa hivyo make sure umesubscribe, alafu click notification bell. Na kando na hayo, ili kushare uwe baraka kwa wengine, just hapa juu kuna link, highlight the link, copy and share. Alafu hapa chini niweke comment yako, kama ndio nazungumzia sema amen, ama ujumbe wowote ambao unao kwa ajili yangu kwa chini ya video hii, itakuwa vema zaidi. Naam, nimeongea sana, niruhusu tuendeleze neno hili katika kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza, First Kings, sura yake ikiwa ni ya 20. Tuwasome tu mstari wa kwanza hadi wa 6, pale ambapo tulisoma last time. Wacha tusome tu pale. Naam, Biblia inasema vipi katika mstari wake wa kwanza? Ben-Hadadi mfalme wa Ashuru akakusanya jeshi lake lote, aliungwa mkono na wafalme wengine 32 pamoja na farasi na magari yao ya kukokotwa. Aliuendea mji wa Samaria akauzingira na kuushambulia. Kisha akatuma wajumbe wake mjini kwa mfalme Ahabu wa Israeli, wakamwambia, mfalme Ben-Hadadi asema hivi, fedha na dhahabu yako yote ni mali yangu, wake zako warembo na watoto wako pia ni yangu. Naye mfalme wa Israeli akajibu, bwana wangu mfalme, ulivyosema ni sawa. Kakubaliana naye, we mimi ni wako na vyote nilivyo navyo ni vyako. Akamkubalia. Mstari wa 5, baadaye wajumbe hao wakamrudia tena Ahabu akamwambia, mfalme Ben-Hadadi asema hivi, nilikutumia ujumbe unipe dhahabu, fedha zako na wake zako pamoja na watoto wako. Sasa kesho wakati kama huu nitatuma watumishi wangu waje kuisaka ikulu ya nyumba za watumishi wako, wachukue kila kitu unachokithamini. Naam, nusu nifike pale, wachukue kila kitu unachokithamini. Napoangalia pale nampata, tulipata kutambua juzi kwamba wakati tulikuwa tunafanya himizo, the last himizo, kwamba Ahabu alifika mahali akajua kwamba nikigive in, nikiachana naye, yani nikiachilia tu kile huyu Ben-Hadadi anataka, then mambo itakuwa sawa. Lakini kumbe hakujua. Na wacha nikwambie, Tulipata kujifunza last time kwamba shetani hatosheki. Na acha nikwambie, hatosheki kwa nini? Nia ya shetani kuu, tabia yake, tamanio lake sio kuchukua, maana dhahabu, shetani anachukua dhahabu afanyeni? Si dhahabu anataka, sio huyo mke wako anataka. Kuna mtu mmoja nilikujuza juzi kwamba kuna mtu mmoja ambaye alifika mahali ikaonekana kwa familia nzima watu wako sawa, wamefaulu, wako, lakini kuna mmoja, kijana mmoja tu ambaye ni sumbua, amekuwa mlevi, anakuwa mtu mvuta mabangi na nini, anasumbua, ameharibu CV kwa village, anawasumbua, anafanya mama yao anapatwa na pressure pamoja na baba yao. Yani amefika mahali kwa familia mpaka wanafika mahali anasema huyu mtu akifika tu mahali, kama hatungekuwa na huyu mtu kwa hii familia, sote tungekuwa tuko na amani, tumetulia. Anasema kama hatungekuwa na huyu. Kwa hivyo in short anasema huyu kama angekuwa amekufa tungekuwa tumetulia, tuna ikasheshe. La ajabu ni kuambia ni kwamba hata huyo mwenye ako hapa anakasumbua, akiaga dunia, hicho kiroho ambacho kinamsumbua kitafuata tu kije kwa mwingine. Kuna mwingine kitamkujia. Kwa hivyo unapoangalia pale unapata kutambua kwamba sio huyo mtu tu, kuna kikitu ambacho basi yafaa fight nacho. Kwa hivyo nia ya shetani sio fedha. Maana wakati alitaka, kuna kitu ambacho alitaka kuachieve, lakini Ahabu hakujua. Alitaka kuachieve na Ahabu naye akasema, akagive in, akasema sawa. Na alipo give in akamkujia zaidi. Na nia ya shetani katika maisha yako ni kutaka kukuaibisha. Unajua wakati ambapo umefika mahali umeaibika, anataka ukope deni, ushindwe kulipa. Ukishashindwa kulipa, auctioneers wanakuja. Unajua auctioneers hawakujangi mchana, hawakujangi usiku, wanakuja mchana. Nia ya shetani kutaka kuaibisha. Kwa nini? Mbona basi huyo landlord pale ambapo unaishi, wewe umeokoka, mbona huyo landlord anapoenda kuongea na wengine anaongelesha polepole kule, lakini anapokuja kuongea na wewe kwa sababu anataka deni, ana shout, kila mtu anasikia. Wakati mwingine si kwa kutaka kwake, anafika tu mahali anajipata, kwa sababu shetani ana nia kufanya nini? Ya kuaibisha. Na ndiposa anapotaka kuaibisha anafika mahali anasema, anashout hivi, anasema hey, so and so, anakuita kwa jina, baba so and so, mbona hujalipa rent? Mbona anashout akiwa kule basement na uko first floor, ama anashout akiwa nje ya mlango wako, na anaweza kanok tu kafungua mlango ili ufungue muongee mwelewane, lakini hataki muongee mwelewane, amekuja na kelele. Anasema kila mtu anasikia kwamba, anasema wewe unajifanyanga umeokoka hapa sana, kwani wewe Mungu hawezi kusaidia hata kulipa rent? Mungu mwenye hawezi kusaidia kulipa rent ni Mungu aina gani? So anaanza kumkejeli Mungu kwa sababu yako. Nia ya shetani ni kukuaibisha. Unafika mahali ambapo una kagari, umenunua kagari, unaenda mbele ya watu, umeenda kwenye mkutano, labda umehubiri, labda ulikuwa unaimba, labda umeongoza, labda uko pale umedunga suti yako vizuri, alafu wakati unataka kutoka, watu wote wako pale, wamejaa, umati umejaa, unapiga start, gari inakataa. Unapiga chichichi chichichi chichi, gari inakataa, eti betri inabidi isukumwe ama ujumpstartiwe, kujumpstart. Yaani anataka kuaibisha mbele ya watu. Yaani siku hiyo tu ndio mchungaji, wewe ndio umeitwa kuhubiri, unaenda afaa uhubiri, wakati afaa uhubiri, alafu unapata ndio zipi ya trouser inakataa. Hey, zipi ya trouser inakataa, ina fail. Yaani nia ya shetani ni kutaka kuaibisha. Unakopa pesa kidogo tu pahali kwa kitu unataka kufanya, yaani wewe ndio unashindwa kulipa hiyo pesa, inaanza kupata interest. Ulikopa shilingi 100,000, sasa hizi imefika 400,000. From shilingi 100,000 they are coming for you. Wanakuja alafu wanakuja auctioneers, wanakuja wanangoja, umeenda kwa mkutano mahali, wanakuja kunyang'anyia hapo gari. Si kwako. Hapo hapo umeenda kwenye mkutano, pahala ambapo watu wanakuheshimu, umeenda kwa wakwe zako, kwa in-laws, huko ndio amekuja kukuaibishia. That is not our portion. Lakini kujuze, nia ya shetani ni kutaka kutuaibisha. Maana wakati anapokuaibisha, jambo la kwanza, usipochunga, you will start questioning God. Utaanza kuuliza Mungu maswali. Sio Mungu ametenda, lakini unasema Mungu, mbona umeruhusu? Unaanza kuuliza Mungu maswali. Na kule kumuuliza Mungu maswali, imani yako inaanza kudidimia. So ana fight kukupa aibu, kufight imani yako kwa Mungu. Na imani yake ikisharudi chini, anaweza pata mwanya rahisi wa kukuingilia. Kwa hivyo basi, mara nyingi kitu ambacho shetani anataka kufanya maishani mwetu ni kutaka kutuaibisha. Kwa sababu alipofika mahali, nikiangalia huyu mfalme Ahabu amefika mahali ambapo huyu alitaka fedha, dhahabu, ametaka mpaka wake na watoto, ametaka, amwambia sawa, chukua. Yaani amekubali. Sasa anasema Si eti nataka saa hii, nataka kesho panapo saa kama hii nitatuma watu wangu kwa nyumba yako, mpaka nyumba za wafanyikazi wako. Yaani anataka mpaka wafanyikazi wako wajue kimeumana, wadogo wako. Imagine unaaibishwa, unaenda kudai mdosi wa mtu pesa wakati wafanyikazi wake wako pale. Unamwambia wewe hujalipa pesa yangu kwa muda fulani, unamdai ukimwaibisha hivyo. Unaenda kuaibisha rais wa taifa wakati wananchi wamekaa hivyo wanasikiliza. Yaani unamwaibisha rais hivyo. Unaaibisha manager wakati wadogo wake wamekaa pale wanaona. Yaani unataka kumwaibisha tu. Kwa hivyo nia ya shetani kwa Ahabu ilikuwa ni kumwaibisha. Ndiposa anasema kesho panapo saa kama hii, kuna watu watakuwa wamekuja kushughulikia. Na ni ombi langu asubuhi ya leo kwamba whatever shetani amekusudia ili akuaibishe, na cancel hiyo mipango yote kwa jina la Yesu Kristo. I cancel every evil plan of the enemy kukuaibisha. Anataka kuaibisha na watoto wako, ili watoto wako wewe ati unajifanya umeokoka, watoto wako wadogo wapate ujauzito kama bado wako shuleni, ili ionekane kwamba wewe ni failure in everything. Wakatae shule, vijana wajiingize kwa uraibu wa utumizi wa dawa za kulevya na kadhalika, lakini hutaaibika. Anataka kuaibishwa kwa kufutwa kazi, kuaibishwa kwa kufanya kikitu ambacho nikakosa kaajabu, kakijinga tu. Hiyo aibu ambayo shetani anapangia wewe na i cancel sasa, haitafanyika. Maana ni yake ni kuaibisha, alafu baada ya kuaibisha as affect imani yako kwa Mungu, uanze kumquestion Mungu. Na yote hayo tumetambua mipango ya shetani, shetani kuiba, kuua na kuharibu, na ndiposa tuna cancel kwamba hatumpi nafasi katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Whatever plan that the enemy had against our country, against our lives, against our marriages, anataka utalakiane na mke wako, ana nia mbaya, utalakiane na mme wako, ana nia mbaya, mkosane na watoto wako na wazazi wako, na kataa hiyo mipango yote. Hautaaibishwa, shetani hatapata nafasi katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende wema, na katika yote mipango yote ya shetani, eti biashara yako ifilisike, ukae kwa madeni, auctioneers wakukujie, eti ufutwe kazi, upate demotion, upate hayo yote, uachwe na mke, uachwe na mme, ufike mahali ufungiwe nyumba kwa sababu umekosa rent na kadhalika. Hayo yote, watu wako sijui wajiingize kwa vitendo vipi, tuna cancel hayo yote kwa jina la Yesu Kristo. No weapon fashioned against us shall prosper in Jesus name. Na shetani hana nafasi kwa watoto wetu, kwa wazazi wetu na vyote vizazi vyetu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende wema. Ni ya shetani kuaibisha na imeshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, iwapo ungependa tuweze kutiana moyo zaidi, nambari yangu ya simu, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. Mungu akutende wema, na ule mtego ambao ulikuwa umewekewa ili uaibishwe hautafaulu kinyume nawe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, itakuwa vema. Narudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Subscribe, eh? Alafu kuna alama ya notification bell iko hapo kando, make sure umeclick pale, alafu weka comment yako hapa, nijuze unatazama ukiwa wapi, itakuwa vema zaidi. Katika yote, huo mtego ambao ulikuwa umewekewa kwa ajili ya kuletea aibu, maana nia ya shetani ni kuaibisha, hautafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. I love you all. Subscribe na bye bye.